Wa bima ya afya NHIF umetoa msaada wa mashuka 50 yenye thamani ya shilingi milioni 1 katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu ili kukabiliana na changamoto za baadhi ya wagonjwa kulazimika kuja na shuka zao wanapolazwa. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mwandishi wetu Pasco Michael ana taarifa zaidi.
Akiongea baada ya kukabidhi msaada huo, meneja wa NHIF mkoa wa Simiyu Bwana Charles Lengenju amesema kuwa hospitali hiyo imekuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa shuka za kutosha kwa wagonjwa wake na kwamba mfuko huu umeanzisha kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wanachama.
Tumelenga hasa leo katika hii wodi ya wazazi kwa kutambua umuhimu wa kuboresha mazingira ya wazazi. Kama unafahamu, mwezi uliopita mwezi wa 7 mwaka huu tulileta madaktari bingwa ambao walihudumia wanachama na watu wengine ambao sio wanachama katika mkoa huu wa Simiyu.
Kwa pekee nishukuru kwa msaada huu uliotupa kwa ajili ya kusaidia hii wodi ya wazazi 50. Nafikiri ni msaada tosha kabisa ambao utakaoweza kuwasaidia akina mama.
Nao baadhi ya wagonjwa waliokuwa katika hospitali hiyo wameushukuru mfuko huo kwa kutoa mashuka hayo na kwamba utawasaidia kina mama wakati wa kujifungua, ambapo wameyaomba mashirika mengine kuiga mfano huo wa mfuko wa bima ya afya.
Tunashukuru kwa kutuletea mashuka, wengine watakaoweza tusaidia kuletea hata miti na mashuka, maanake mashuka hapa hayatoshi.
Nashukuru sana shirika la bima ya afya kwa kutuletea msaada wa mashuka, na pia kama kuna wengine wenye moyo kama huo na mashirika mengine mbalimbali waweze kutoa msaada katika hospitali yetu hii, sababu ina mapungufu mengi sana.
Sasa kinachotakiwa wodi hizi zienee vitu vilivyoletwa vipya na wagombea wetu sasa sisi tunategemea kwamba wanapotoa ahadi zile watekeleze.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.